Ni majonzi makubwa yametawala katika familia hii iliyopo katika kata ya Babati Maisaka Kitintale, ambapo miili ya watu watatu waliofariki dunia kwa sababu tofauti imezikwa hii leo. Inaelezwa kuwa binti wa familia hii alifariki dunia huko jijini Arusha alipokuwa akipatiwa matibabu ya maradhi yaliyokuwa yanamsumbua, ndipo familia ikachukua hatua ya kwenda kuchukua mwili wake kwa ajili ya kuleta hapa katika mji wa Babati kwa ajili ya maziko, ambapo walipata ajali wakiwa njiani katika eneo la Monduli jijini ya Arusha, ambapo mama wa binti huo pamoja na baba mdogo wa binti walifariki dunia. Kwa zaidi sana tumezungumza na msemaji wa familia, naye anatueleza.
Kwa majina naitwa Isa Ntando Mnyaruge, ambaye msemaji wa familia. Tumepata msiba mzito, na chanzo cha msiba ni ajali. Kuna binti ambaye alikuwa Arusha, binti yetu, mtoto wa kaka yangu, alikuwa mgonjwa, akiwa anasubiri tarehe yake ya kufanyiwa operation. Kwa bahati mbaya, jana muda wa saa 11 akawa amefariki. Baada ya kufariki, tulipopigiwa simu na kupata taarifa, ndugu tukapashana habari, tukakaa, tukawasiliana na ndugu waliokwenda na mgonjwa Arusha na ndugu wengine ambao wako Arusha. Tukafanya utaratibu wa namna ya kumleta marehemu ili tuweze kumstiri. Katika utaratibu ule tukafanikiwa kupata gari aina ya Hiace, tukakubaliana nao kwa ajili ya kumleta huyo marehemu. Basi ndugu akajikusanya, wakaondoka kule, kwa sababu ilikuwa ni jioni, mpaka kupata gari ilichukua muda. Gari lilipatikana kama saa 3:30 usiku. Basi wakaenda paka kwenye nyumba ya marehemu. Katika zile harakati za kuanza safari, walianza kwenye saa 4 na kitu, kama saa 4 na robo. Wakaondoka kuelekea Babati kwa ajili ya kuleta ule mwili kwa ajili ya kustiri. Kwenye gari lile mbele alikaa Bwana Saidi Mnyaruge ambaye ni mdogo wangu na shemeji yangu ambaye ni mwanae ndio wanamleta ambaye ndio amefariki. Walipofika maeneo ya uwanja Monduli, basi wakiwa pale wakapata ajali. Na ajali hiyo, kwa taarifa tulizopewa, ni kwamba waligongana uso kwa uso na gari aina ya Prado iliyokuwa inatokea Makuyuni ikielekea Arusha. Katika kugongana kule, gari zile zimeharibika sana kwa mujibu wa maelezo tuliyopewa, na ndiyo yakasababisha mdogo wangu yule aliyekuwa amekaa mbele pamoja na shemeji yangu pamoja na dereva wa ile gari wakawa wamefariki, na pia dereva wa ile gari lingine akawa amefariki. Kwa hiyo tukaanza kupata mawasiliano kwa shida, kwa sababu ndugu wengi walikuwepo pale kwenye gari, lakini ndugu waliotuhusu kabisa ndio hao ambao wamefariki na ndio tulikuwa tumewatuma kwa ajili ya kustiri. Katika harakati za kuhangaika, basi tukaja tukapata taarifa kwamba kuna watu wamefariki. Hatujajua ni akina nani, lakini wamefariki kwenye ile gari, na kwa kuambiwa na Wasamaria wema waliokuwa wanapita kwenye ile ajali pale. Tukafanya utaratibu, vijana wakaondoka na gari hapa Babati kwenda Arusha. Wakaenda basi wakakuta hiyo ajali imetokea. Walifika kwenye muda ya saa 7:30, wakakuta hiyo usiku, wakakuta hiyo ajali. Wasamaria waliokuwepo pale wakawaambia kwamba majeruhi na maiti zimechukuliwa zimepelekwa hospitali ya jeshi. Kwa hiyo wakaenda hospitali ya jeshi, wakakuta kweli kwamba huyo bwana Saidi ambaye ni mdogo wangu amefariki na shemeji yangu ambaye ni Mwakuni Saidi naye pia amefariki. Lakini walipofika pale wakakuta sasa mwili wa marehemu waliokuwa wanamleta Babati haukuwepo. Katika kuuliza wale wa pale waliopokea hii miili mingine na majeruhi wengine walikuwa wakipelekwa Mount Meru, ile patashika pale haikujulikana mara moja kwamba mwili wa marehemu umekwenda wapi. Ila baada ya muda wakasema lakini kuna gari lililoondoka hapa limekwenda Monduli. Lile gari inawezekana lilichukua mwili wa marehemu au na majeruhi wengine kuwapeleka hospitali ya Monduli. Kwa hiyo wale ule wa kwanza ule wa Babati ya.
Mwili ule wa kwanza ambao uliletwa Babati.
Kwa hiyo gari ile tulilotuma kwenda Arusha likabidi liende paka wilayani Monduli. Kwenda kule likamkuta kweli marehemu yuko kule. Basi wakatoa maelezo, Walitumia pale muda karibu wa masaa 3 mpaka kufanikiwa kuchukua ule mwili usiku ule. Kwa hiyo walimchukua kwenye saa 9, saa 10 kwa jinsi mawasiliano yalivyokuwa yanakwenda. Wakafanikiwa kumchukua huyu marehemu ambaye alikuwa analetwa Babati awali, basi wakapitia na hii miili mingine. Kufika pale wakakuta kwamba kwa mujibu wa taratibu za pale hospitali ile ya jeshi watu hawawezi kutoka usiku mpaka kukuche. Kwa hiyo kulipokucha taratibu zile zikaanza, wakapata vibali vyote mpaka saa 2 ya asubuhi. Lakini kwa sababu marehemu alikuwa ameharibika sana, daktari aliyekuwa pale akatushauri kwamba tuwape muda waweze kuwashughulikia wale wagonjwa, kuwashona majeraha, wafanyiwe hata usafi ili waweze kuondoka. Kwa hiyo shughuli hiyo ikachukua zaidi ya kama masaa 2. Na kwa hivi sasa tunavyoongea wako njiani wanakuja. Na wakifika hapa, kama mmesikia msemaji wetu alivyotangaza, shekhe wetu alivyotangaza, ni kwamba watu wawili, binti yule aliyekuwa anakwenda kuchukuliwa atazikwa kwa sababu hapa ndiko baba yake, na huyo mdogo wangu pia atazikwa hapa, lakini mama ambaye ni shemeji yetu atakwenda kuzikwa Bonga. Lakini wote watafanyiwa matayarisho yote hapa, shughuli zote zitafanyika hapa, kuoshwa, kuvishwa sanda na taratibu zingine, ili watakwenda kumzikia Bonga. Kwa hiyo hali halisi ndio kama hiyo, ndugu mtangazaji.
Sasa mwenyekiti, kwa ambaye afahamu kwamba marehemu ambaye alifariki kwa mara ya kwanza na hawa ambao wamefariki kwa mara ya pili wakati wakienda kumchukua, yani wana uhusiano gani? Ni nani na nani? Naomba tuweke sawa kwenye hili.
Marehemu aliyofariki kwanza kwangu mimi ni mtoto, na kwa huyu mtoto wa kaka yangu, mtoto wa kaka yangu Bwana Hamisi Mnyaruge.
Mtoto wa kumzaa,
Aliyefariki ambaye ni mwanamume kule waliokuwa wanakuja na marehemu huyo ni Saidi Mnyaruge ambaye ni mdogo wangu na ni mdogo wa baba wa marehemu, na Mwakuni Saidi ambaye ni mke, alikuwa mke wa kaka yangu Hamisi Mnyaruge. Kwa hiyo na yule aliyefariki ni mwanaye wa kumzaa
wa kumzaa. Kwa hiyo ni mama amefariki wakati akienda kuchukua mwili wa mtoto wake.
mtoto wake, na baba mdogo akisindikiza mwili wa mtoto wa kakake kumleta nyumbani, naye pia amefariki.
Wote ni familia moja.
Wote ni familia moja.
Poleni sana.
Asante.
Kwa mujibu wa taarifa hapo mwanzo kwamba hata dereva pia wa IC pia alipoteza maisha.
Ndio. Dereva wa Aisha amepoteza maisha na dereva ile Prado pia amepoteza maisha.
Ndio.
Kwa makadirio huyu shemeji yangu yeye ana umri mama ambaye shemeji yangu ambaye ni mama wa marehemu yule aliyokwenda kuchukuliwa Arusha ambaye ni Mwakuni Saidi,
Shemeji yako ambaye ni
Ambaye naye ni marehemu.
ambaye naye ni marehemu, ana umri wa miaka 66, sababu ni shemeji yangu na namfahamu. Alafu mdogo wangu yule anayenifuata ana umri wa miaka 54, ambaye wa kiume ambaye ni Saidi Mnyaruge.
Kwa majina mimi naitwa Abdalla Sadiki. Mimi mfiwa ni baba shangazi yangu ambaye ni mzee Mnyaruge. Mfiwa mimi ni baba shangazi ambaye ni mzee Mnyaruge. Unajua kuna Mnyaruge wengi, lakini huyu anaitwa mzee Mnyaruge, aliwahi kuwa zamani aliwahi kuwa katibu tarafa. Kwa hiyo sisi tulikusanyika hapa kwa ajili ya taarifa za msiba ambaye binti yake alifariki, anaitwa Amina. Wanamuita Amina mdogo au jina la nyumbani anaitwa Yondu. Huyu binti alikuwa ni binti wa mzee, alikuwa kwake ni Arusha, alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kufanyiwa operation, lakini baadaye katika kumfanyia operation akawa jana alifariki jana saa 10 siku ya Ijumaa. Sasa taratibu zote za kumchukua mwili kumleta Babati kwa ajili ya mazishi zikaanza, na zikawa zimefanikiwa na taratibu zikaanza. Zilivyofanikiwa, mwili ukachukuliwa Arusha kwa ajili ya kuletwa Babati kwa ajili ya mazishi leo siku ya Jumamosi. Sasa mwili uliondoka kule mida ya kuchelewa kidogo, uliondoka kwa ni mishale ya saa mbili mbili, yeo, saa 2 ya usiku. Kwa hiyo walipofika maeneo ya Monduli, kwa ni kile kiteremko cha Monduli wakati unaelekea kuja Manyara, baada ya kumaliza kile kiteremko, wakati wanaanza kupandisha, wakakutana na gari nyingine ikitokea maeneo ya Ya huko ilikotoka, lakini inaelekea Arusha hiyo gari Land Cruiser. Basi ikawagonga. Kwa taarifa za awali ambazo tumezipata ni kwamba kukawa kuna msiba, kuna watu ambao wamefariki. Wale walioenda kubeba mwili, mama wa marehemu akawa amefariki kwa ni ajali hiyo. Baba mdogo ambaye anaitwa Buko naye amefariki. Dada mkubwa wa marehemu anaitwa Amina ambaye sasa hivi yuko hospitali naye amevunjika mguu. Sasa mpaka sasa hivi miili yote ilipelekwa Monduli hospitali, na taratibu zingine zinaendelea kule, kwa maana wako kaka wa marehemu wameenda kule kwa ajili ya kuchukua ile miili, na mpaka hivi tunapozungumza miili inaletwa. Miili miwili itafikishwa hapa Babati mjini, kwa maana kwa mzee Mnyaruge hapa ambaye ni yule marehemu ambaye na mdogo wa mzee Mnyaruge, yani baba mdogo pia aliyopata ajali kwenye gari. Lakini mama peke yake atapelekwa Bonga, ataenda kuzikwa Bonga. Kwa hiyo tutakapomaliza maziko haya hapa Babati, tutaelekea Bonga kwenda kumalizia maziko ya mama. Kwa haraka waliofariki jumla ni watu watatu.
Ambao wote ni familia moja, ambao wawili walikuwa wakifuata mwili.
Wote ni familia moja. Wawili walikuwa kule na mwili. Walikuwa kule na mwili. Kwa hiyo hawa waliokuwa kule na mwili, kwa hiyo waliofariki ni baba mdogo alikuwa akiongoza huo msafara. Baba mdogo alikuwa akiongoza huo msafara na mama ambaye alifuatana na binti yake kuja kumleta nyumbani kwa ajili ya msiba.
Okay, yule ambaye alifariki kwa mara ya kwanza ambaye alikuwa yuko hospitali, pengine alikuwa anasumbuliwa na nini, labda kama taarifa za familia?
Alikuwa anasumbuliwa na uvimbe ndani ya tumbo, na alikuwa amesumbuliwa na uvimbe, kwa hiyo alikuwa amefanyiwa utaratibu wa kupatiwa, angeenda kwa operation ambaye alipewa muda kidogo aende kwa operation. Kwa hiyo alikuwa anasubiri siku ile ifike aende kwa operation. Kwa hiyo kabla ya kufika kwa operation mauti akawa amemfika.
Yaani katika huu msiba nilipigiwa simu na shemeji yangu kutoka Mto Umbu, ambao dada marehemu ni dada yangu mimi, amenilea nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilipopata taarifa za huu msiba nilijisikia vibaya sana, nilishindwa kuongea na ilikuwa ni asubuhi, nilishindwa kuamka hata kitandani kwa sababu dada yangu kipenzi alivyokuwa na mgonjwa wa Arusha alinipigia simu akaniambia niko na mgonjwa wa Arusha na hali mbaya, naomba niombee dua. Nilikuwa kuna watoto wa madrasa nikawaita pale, kwa ni siku ya Ijumaa. Nikamuombea dua yeye, nikamuombea na mgonjwa wa dua, nikaongea naye. Kwa hiyo nilipopata hizi taarifa kwa ukweli niliumia sana kwa sababu msichana wake namfahamu na huyu mama ni dada yake kipenzi ambaye amenilea mimi. Kwa hiyo ina maana nimeguswa na roho imeniuma sana. Msiba umetugusa kwa wote. Ni msiba ambao umetugusa ni Wababati, wana Manyara wote tumehuzunika sana kwa sababu ni msiba wa familia moja. Watu watatu kwenye familia moja. Kwa binafsi mimi mwenyewe nimeguswa na wana Manyara tumeguswa, wanawake wote tumeguswa, kina baba, kina mama na watoto wote tumeguswa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.